Yaani sisi hatupogo hivi kunyenyekea nyenyekea vya kipumbavu. Unapiga mtu umeshamgeuza kama ngoma. Yaani mtu unapiga noteano teogiroisha na wewe alitoa mahali shilingi ngapi? Naomba hapa mimi maji, naomba. Yaani nina hasira hadi na wewe Banzo Kirebe. Naomba utoke mbele yangu, unakaa hapa namsubiria huyo mume wako, huyo mjinga mjinga ambaye hana akili. Waya wengi wamesoma, wewe umekalia upumbavu huko unanyenyekea utaira wako hapa.
Usilie, tamaa imeharibu maisha yako. Usilie, uongo umeharibu maisha yako. Muombe Mungu asimame na maisha yako. Wale
Sawa mjomba. Najua unaweza kuongea vyovyote ambavyo unajisikia. Lakini pia ukumbuke wewe ndio mjomba wetu. Mimi naamini hii jambo hili wewe unaweza kulifanya. Mimi mjomba nakuomba tafadhali. Najua mimi wewe ni mjomba, mimi siwezi kukosea adabu, lakini nakuomba tafadhali. Naomba zungumza na Neema, zungumza na mume wake, uweze kumsaidia mjomba wangu. Anateseka sana kwenye ndoa yake. Sawa mjomba?
Ah, sawa. Sawa. Wewe ni mkubwa sasa hivi, wewe bale mtu mzima. Mpaka umefikia hatua kuongea na mimi maneno haya, manake wewe sasa hivi ni mtu mzima. Hilo jukumu la kumsaidia dada yako na kuachia wewe. Nenda kamsaidie dada yako. Kamsaidie. Nimekuachia wewe, kamsaidie dada yako. Ebo.
Ugomvi na chuki vimekuwa sugu kwenye maisha yetu. Double, double, double chance. Double, double, double chance. Muombe Mungu akupe nafasi tena. Muombe Mungu akupe tena nafasi ya kurekebisha.
Mjomba.
Ah, za hapa.
Nzuri, karibu mjomba.
Asante sana.
Shikamoo mjomba.
Marhaba.
Ngoja nikuletee mkeka.
Ah, mjomba. Acha tu mjomba. Mimi hata sio mkaaji. Napita njia tu mjomba. Bwana mjomba, yalonileta hapa ni kuhusiana na ile kazi ambayo ulinipa kuhusiana na huyu mumeo. Kama tulivyokaa tukazungumza mjomba, yale maneno yako mimi nikayabeba. Nimeenda nimemtafuta huyu bwana, nimemtafuta katika kona zake zote, na kwa bahati nzuri namshukuru Mwenyezi Mungu nimempata. Baada ya kumpata, mazungumzo yetu kwa kweli yamekwenda vizuri. Nimeongea naye sana, nikamuonya kuhusiana na tabia mbaya zote ambazo umenieleza kuwa anazo. Kuna baadhi amekiri, na kwa zile ambazo hajakiri basi naamini mjomba kama hajabadilika basi atabadilika kidogo kidogo, lakini kwa kiwango hicho hicho ambacho nimezungumza naye kaniahidi kubadilika mjomba.
Sawa mjomba, kwa kuwa umezungumza naye na amekiri kubadilika, hilo ndo lilikuwa ombi langu hata kwa Mwenyezi Mungu. Yaani mjomba wangu niseme asante, asante, asante sana mjomba wangu kwa kunisaidia.
Naam mjomba. Sasa nashukuru kwa kuwa umeyasikia na umeyapokea maneno yangu. Na mimi pia niungane na wewe kuamini kwamba huenda mambo yatakaa vizuri kabisa katika familia. Lakini mjomba, kikubwa kabla sijaondoka anko wangu, ningependa nikusihi. Maana si Waswahili wanasema kwamba mjomba ni mama. Na kwa hapa mjini mama yako basi ndo mimi, maana mimi ndo mjomba pekee uliokuwa naye hapa. Kwa hivyo naomba nichukue nafasi hii nisimame kama mama niweze kukusihi ama kukurudisha unyagoni, kukurudisha kitchen party na kukurudisha mkoleni. Upo mjomba? Hizi nyumba mjomba wangu zina mambo mengi. Paa la nyumba linaficha vitu vingi. Nikizungumzia paa la nyumba namaanisha ndoa. Manake ndoa siku zote ni ya hao.
Wawili.
Hawakai kichakani, wawili hao wanakaa katika nyumba. Kwa hivyo mjomba, hayo mengi ambayo yanafichwa katika nyumba mjomba, miongoni mwao ni pamoja na mienendo, tabia, pamoja na namna watu wanavyoishi. Katika maisha tunayoishi mjomba, siku zote haimaanishi kwamba kila kitu kitaenda sawa. Yaani mimi na tabia zangu na yeye ana tabia zake. Tunapokutana tunakutanisha tabia zetu, na ndivyo ilivyo. Wewe unazo tabia zako unazozijua wewe ambazo zinakupendeza wewe, na mumeo naye ana tabia zake anazozijua yeye na pengine zinampendeza yeye, alafu wewe hazikupendezi. Kwa hivyo katika ndoa mjomba, kunatakiwa kuwe na uvumilivu. Uvumilivu ni pamoja na hayo nilokueleza ankali. Vinagongana vikombe kabatini, sembuse wewe na yeye. Kwa hivyo yeye atakapokuja na mienendo yake wewe haikupendezi, basi inatakiwa umvumilie, ujaribu kumbadilisha. Ikishindikana uishi naye katika misingi hiyo hiyo, na wewe pia hivyo hivyo ukiwa na tabia zako ajaribu kukubadilisha, ikishindikana aishi na wewe katika misingi hivyo hivyo, aishi na wewe katika misingi hiyo hiyo. Unaendelea mjomba? Kwa hivyo sasa ankali, yule ni mumeo. Popote pale ambapo unahisi hayuko sawa, Wewe na jukumu lako kumweka sawa. Ukiona hakai sawa mjomba, ishi naye hivyo hivyo. Yaani usione watu wanatoka nje wanatabasamu wanachekeana, huko ndani pengine zilikuwa zinalika ngumi. Ndoa zina mambo mengi, nyumba zina mambo mengi mjomba. Kwa hivyo mvumiliane, umvumilie kijana mwenzio, yule ni mumeo. Isije kafikia hatua kwamba oh, kanishinda mimi, tabia zake hizi zimenishinda, niachane naye. Usifikie huko mjomba, huko ni kubaya. Maisha yatakuwa yamekushinda wewe. Kwa hiyo katika ndoa unatakiwa ukaze nganganga skanga. Waswahili wanasema hivi, wazungu tena wanasema if you can't win them, join them. Yaani ukishindwa kupambana nao ukawashinda, basi ungana nao. Na katika ndoa hivyo hivyo, ukiona huwezi kumbadilisha tabia mumeo, basi hakikisha kwamba unaungana naye, mnakuwa kitu kimoja. Umenielewa mjomba eh?
Nimekuelewa sana tu mjomba wangu.
Na huo sasa ndo unyago wetu wa leo.
Nimekuelewa sana mjomba wangu, asante. Nimekuelewa, umenielekeza vizuri mpaka umeongea hadi na Kiingereza, kumbe mjomba wangu ni msomi. Aya, asante mjomba, mimi nikushukuru tu na imani mume wangu atabadilika. Asante sana mjomba, nimefurahi sana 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 kuwa na mjomba kama wewe. Umesimama nafasi ya mama vizuri kabisa. Mi niseme tu asante mjomba, na mume wangu na imani atabadilika. Haya, sawa mjomba.
Haya, anko, kama umenielewa basi na mimi pia nishukuru. Naomba nichukue fursa hii kukuaga, mimi naenda zangu.
Sasa mjomba, si ungesubiri tupike kwanza?
Ah, mjomba wewe naona chakula chako nina bahati nacho mbaya. Kila nikija hapa sikikuti, lakini usijali. Wakati mwingine nitajitahidi kuja kwa wakati, nitakuta ushakiivisha nami nitakula. Au vipi mjomba?
Jamani. Kweli ndio umeenda? Haya, bye. Mume wangu. Kwa hiyo na leo tena nataka utoke humu ndani bila kuniachia hela ya mboga. Ili baadaye nitoke nianze kuzuru huko mitaani we na kutafuta na kutafuta na kutafuta. Nikukute huko na vijana wenzako hao wahuni, nianze kukuomba hela ya mboga waanze kunicheka na kunizalilisha, si ndio? Mume wangu. Hivi mume wangu, wewe ukiangalia hii 1000 inatosha nini? Eh? Yaani hii 1000 ninunue mkaa umo umo, ninunue nyanya, ninunue mboga, ninunue unga. Kweli jamani, ukiangalia hela inatosha jamani? Eh? Hebu kaa upige hesabu. Yaani wewe unaenda kwa kuzurura kwenye magenge ya wauni wenzako huko, mnakaa mnavuta bangi, hela ya bangi yenyewe unapata. Lakini hela ya kuniachia mimi humu ndani kula unakosa. Unataka nikonde mimi niwe kama sigara nyota, si ndio? Eh? Yaani kunitesa na maneno yako, kunitesa na makofi yako haitoshi. Unaona unitese mpaka kwenye kula. Baba, haya maisha yanachosha.
Ukweli tunauficha kwa tamaa za mali. Leo Neema anapata shida kwenye ndoa, ndugu wanamtenga, anakosana msaada, wanandoa wanakosana na kutoka nje,
Alafu siku nyingine
wanaharibu maisha
nije nikusikia unafungua hilo bakuli lako kuniongelea upumbavu kama huu,
kola kizazi hiki
nitakuua.
epushe Chance. Usipoteze hata kimoja, ni double chance. Usifanye mabaya kwenye double chance, utamkwaza hata Mungu kupa hiyo double chance. Double chance, double chance, double chance,
Halo?
double chance.
Shikamoo shangazi. Mama amenipiga. Mimi hata sijamkosea kitu chochote. Yaani mimi tu nimemuuliza hivi, kwa nini unaondoka bila kuniachia hela ya mboga? Eti hilo ndo kosa akaamua kunipiga. Ninashinda njaa bila kula. Mimi naenda kumtafuta huko namkuta kwenye magenge hayo hawaoni. Anaanza kunicheka na marafiki zake. Na lazima kafanya hivyo hivyo. Ameondoka bila kuniachia hela. Nikamuuliza, kwa hiyo unaenda bila kuniachia hela unategemea mimi nile nini? Ili ndo akanipiga. Mimi hata sijamfanyia chochote. Yaani mimi namfanyia kila kitu lakini kama vile haoni. Mimi kumuuliza kwamba hivi ni kwa nini uende bila kuniachia hela, eti hilo ndo limekuwa kosa shangazi. Mimi shangazi nimechoka, mimi nimechoka. Yaani kila siku mimi ndani ya kulia tu, mimi sitaki.
Natoka.
Ehe, unatoka unaenda wapi ghafla ghafla kama hivyo?
Yaani we upo upo tu. Hujulikani ni usiku, ni mchana, yani ueleweki kwa kifupi. Naenda huko ulikomwozesha yule binti ukamtupa kule.
Nani unamwongelea wewe? Unamzungumzia Neema?
Eh.
Alokuambia mimi nimeitupa damu yangu ni nani?
Mtoto wa watu anateseka. Tangia umesema ya mambo utayamaliza hayajaisha. Ana kazi ya kunipigia mimi simu kama vile mimi ndo nimegeuka kuwa mjomba wake. Na wewe upo. Mwanaume ueleweki.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba damu yangu mimi, ankali yangu mimi anakuuma sana kuliko anavyoniuma mimi, si ndio?
Mtoto wa watu akifa utamla nyama.
Ngoja kwanza. Huko unapotaka kwenda wewe umepajuaje?
Ha? Yaani wewe kaa hivyo hivyo. Akili zako zinakutuma kama mimi kule sipajui. Nilishapajua siku nyingi.
Wanadamu tunaishi, ukweli tunauficha
Yaani watu wengine kujifanya kielele na mambo ya soausu. Yaani na familia yako ungekuwa unaifuatilia kama unavyofuatilia familia ya mumeo, sasa hivi ungepewa tuzo huko kwenu. Hey, naenda mtoto wa watu utamla nyama. Ai. Ndio kutafuta pointi tatu muhimu kwa mume au? Nachoka.
Huyo mpumbavu yuko wapi?
Hata hayupo.
Hayupo. Kwa hiyo amekupiga, amemaliza, ameondoka. Ashakugeuza ngoma ya kijiji eti. Yaani mume wako, mjomba wako wote hawana akili. Yaani wote wamekutana mazebezebe. Yaani mjomba wako anaenda kuozesha kwa mwanaume ambaye ni haeleweki, anakuwa kama vile amekutupa shimoni. I say, sijawahi kuona upumbavu kama huu. Hapa si ndo nyumbani kwake wewe bwanako. Kapanga hapa. Sasa leo atanijua mimi ni nani. Yaani nimekuja kivingine kabisa, naomba uniletee kilago nitandikie hapa. Nikae nimsubirie wewe mpumbavu wa akili.
Maisha kina sababu. Wanadamu tunaishi, ukweli tunauficha bila sababu. Wanandoa wanafeki ndani ya ndoa zao.
Yaani wewe unapigwa, upo tu umekaa, unakula. Hela ya matumizi anakupa. Sasa humu ndani unachong'ang'ania kitu gani wewe? Ona hiyo mifupa ilivyokuchomoza, ona ulivyokaa kama vile mjinga sio mjinga, ueleweki mbele ni wapi, nyuma ni wapi, unaenda kama unakuja, na wewe upo tu hapo umekaa umetulia unanyenyekea ndoa. We mtoto wa kike wewe. Aya, hapa naomba tuondoke. Unanielewa? Hapa tunaondoka. Ulishakuja nyumbani ukafukuzwa. Sasa wewe unachong'ang'ania hapa kitu gani? Mume wako mwenyewe ameshakufanya kama vile sijui kitu gani, sijui ndo mnajifunza judo humu ndani, mnafanya ubounce hata mueleweki. Na huyo mjomba wako mwenyewe akili hana. Tangia ameniambia ili tatizo talimaliza mwenyewe, ananizuia mimi nisije. Sasa angalia unachopitia hapa, unapitia sijui unapitia vitu gani. Yaani hata ueleweki, yani upo upo hata sikuelewi. Yaani mjomba wako mwenyewe hana akili, yani yupo yupo tikina magezi kilia ubushankilia kinywa kilio kigomokera na nke kipunu, yani sijui mpo vipi yani, eh? Mshaja nawe naye nigongago, yani biona busha tali mkantu mbi bioko, yani tali mkantu kona kona. Yani sasa hapa leo mume wako atajua Wahaya ni nani. Siogopi raia, siogopi chochote. Alanshanganu ndio nshutamile mlinzile. Nona raia saa mwenda ze kilo. Njao shutamanu nju. Nompulira. Yani njao mweleka kabisa. Afu nawe wolia oshutamile toi na magezi mba kutera bakushanise kibu olia olebo kwa kushana. Yani toi na mbele toi na nyuma, yani olia obusha. Oishanange kifele kitai na mbalikili no ija kufa kubiwe. Banzo kirebe kiagioke aishane mbwa. Sasa sikiliza. Yaani hapa mimi sitoki. Namsubiri huyo mume wako mpaka anikute. Maana sasa naona ashakuwa sugu. Kakugeuza kuku sijui kakugeuza nini, yani hata ueleweki. Hapa leo nakaa namsubiri atanikuta hapa hapa.
Usilie, tamaa imeharibu maisha yako. Usilie
Choka kikie mwana wa mawe nkawa kufaa kubi. Wahaya oga tuvifanyage vya kipumbavu, hamna hivyo vya kijinga kijinga hivi vya kunyenyekea ndoa hivi vya vipogo. Kwa Wahaya hivi havipo, unanizalilisha wewe. Banzo kirebe. Ruga ruga ruga, nyenyuka toka, mimi sitaki hata kukuona. Imuka ogende. Mambo ya kipumbavu pumbavu. Yaani leo nitakaa nitamsubiri huyu mbwa huyu. Yaani nina hasira nani na usongo na yaani hapa leo atanikuta. Na uniletee na maji ya kunywa. Yaani sisi hatupogo hivi kunyenyekea nyenyekea vya kipumbavu. Unapiga mtu umeshamgeuza kama ngoma. Yaani mtu unapiga noteano teogiroisha na wewe alitoa mahali shilingi ngapi? Naomba hapa mimi maji, naomba. Yaani nina hasira hadi na wewe. Banzo kirebe. Naomba utoke mbele yangu. Unakaa hapa namsubiria huyo mume wako, huyo mjinga mjinga ambaye hana akili. Wahaya wengi wamesoma, wewe umekalia upumbavu huko unanyenyekea utaira wako hapa. Hi? Shauri yako, utakufa vibaya wewe.
Kwenye maisha kina sababu. Wanadamu tunaishi, ukweli tunauficha bila sababu. Wanandoa wanafeki ndani ya ndoa zao, wengine hawana nidhamu kwenye maisha yao. Tunajisahau sana, machozi na maumivu, vicheko kwa wengine. Anguko la mwenzio kesho inaweza kuwa kwako. Usilie, tamaa imeharibu maisha yako. Usilie, uongo umeharibu maisha yako. Muombe Mungu asimame na maisha yako. Wale wabaya na wafitini wasiwe upande wako. Usaliti wa
Yaani wewe unapigwa, upo tu umekaa, unakula. Hela ya matumizi anakupa. Sasa humu ndani unachong'ang'ania kitu gani wewe? Ona hiyo mifupa ilivyokuchomoza, ona ulivyokaa kama vile mjinga sio mjinga, ueleweki mbele ni wapi, nyuma ni wapi, unaenda kama unakuja, na wewe upo tu hapo umekaa umetulia unanyenyekea ndoa. We mtoto wa kike wewe. Aya, hapa naomba tuondoke. Unanielewa? Hapa tunaondoka. Ulishakuja nyumbani ukafukuzwa. Sasa wewe unachong'ang'ania hapa kitu gani? Mume wako mwenyewe ameshakufanya kama vile sijui kitu gani, sijui ndo mnajifunza judo humu ndani, mnafanya ubounce hata mueleweki. Na huyo mjomba wako mwenyewe akili hana. Tangia ameniambia ili tatizo talimaliza mwenyewe, ananizuia mimi nisije. Sasa angalia unachopitia hapa, unapitia sijui unapitia vitu gani. Yaani hata ueleweki, yani upo upo hata sikuelewi. I say hamna.
Tunaondoka.
Hapo kwenye kumsema mjomba wake na nini, hapo unaweza ukachanganya na kilugha, na kwenye kunisema mimi unaweza ukanibeza kwa kilugha. Yaani kwamba mwanaume mwenyewe amekaa amenyooka sijui na nini nini.
Sasa wataelewa watazamaji.
Wewe unabeza tu kidogo, alafu yani kama kikolezo tu, alafu unarudi kwenye Kiswahili. Yaani kwamba unajua mtu aliyekuwa amechanganyikiwa wakati mwingine Okay, after shot. Unapiga na kilugha kidogo, yani hivyo. Mimi nataka tu cha kukolezea, alafu narudi kwenye pointi yako. Okay?
Mnanichanganya.
Okay. Yaani leo ndo atakubali, unaweza kusema yani leo ndo atakubali kwamba Wahaya sio watu wazuri, sio nini nini, si Wahaya sio watu waoga waoga. Yaani unaweza ukapiga toka kilugha. Wahaya wenzio kule wakikuona. Okay? Stand by serious. Mjomba wako sio nini.